Mheshimiwa Agustino Manyanda Masele.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii niweze na mimi kuuliza swali moja dogo la nyongeza kwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa kuwa matatizo ya nyumba za watumishi katika makao makuu ya wilaya ya Uyui yanafanana kabisa na yale matatizo ya watumishi hayo hayo katika wilaya ya Mbogwe, na tayari serikali imeshatoa shilingi milioni 45 kwa ajili ya kujenga nyumba za watumishi, lakini nyumba hizo mpaka sasa hivi hazijakamilika. Je, serikali iko tayari sasa kuongezea nyumba na pesa ili nyumba za watumishi hao ziweze kukamilika?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Masere mjukuu wa Ulega kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swala la Mbogwe aliyolisema, na hapa nilipopita nadhani wiki iliyopita nilikuwa natoa tathmini ya halmashauri mbalimbali zilizopatiwa swala zima, zingine zile mpya zilizopatiwa mgao wa shilingi bilioni 2 milioni 140 kila moja, zingine zilizopatiwa kati ya shilingi milioni 500 mpaka milioni 850. Na katika mchakato ule Mbogwe upo. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ni nini? Sasa kwa sababu bajeti imeshatengwa, sisi ni jukumu la serikali katika mwaka huu wa fedha ni kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato ya kutosha kama tunavyofanya sasa, ili mradi bajeti tulizozitenga tuweze kuzielekeza, ili mradi kwamba maeneo hayo ujenzi uweze kufanyika na ikiwemo eneo lako la Mbogwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, eneo lake la Mbogwe tumeshalizungumza katika bajeti yetu ya mwaka huu wa fedha.
Mheshimiwa Martha Mlata.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nilikuwa naomba tu kumomba Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba wilaya mpya ya Mkalama pamoja na kwamba ilitengewa fedha kwa ajili ya kujenga ofisi ya halmashauri ya wilaya hiyo, fedha hizo zimeonekana hazitoshi kwa sababu nyingi zimeenda kulipa tu fidia na hivyo kushindwa kuendelea kujenga ofisi hiyo. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Naibu Waziri utuambie, je, mko tayari sasa kuiongezea fedha halmashauri hiyo ili iondokane na adha ya kupanga majengo? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la dadangu Mheshimiwa Martha Mlata, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Singida kama ifuatavyo. Wilaya mpya ya Mkalama katika orodha yangu ya wilaya zile ambayo halmashauri nilizozizungumza ni miongoni mwa halmashauri kuwepo. Jukumu letu kubwa ni sisi wabunge sasa kwa pamoja wetu na umoja wetu tuhakikishe kwamba leo hii tuko katika mchakato wa bajeti ya Wizara ya Fedha, bajeti ya serikali iweze kupita, na tutaiomba sasa Wizara ya Fedha katika mwaka wa fedha, maana bajeti tulioipanga mwaka huu iweze kupatikana. Lengo kubwa ni nini? Mkalama kama tulivyopangia bajeti katika mwaka huu iweze kupata fedha, ujenzi uende kuendelea, ile halmashauri iweze kusimama vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba Mkalama ni miongoni mwa wilaya ambao tunaenda kuzifanyia kazi katika mwaka huu wa fedha.
Mheshimiwa Rashid Mohamed Chuachua, mbunge wa Masasi, sasa aulize swali lake.
Sera ya serikali ya kujenga zahanati kwa kila kijiji na kituo cha afya kwa kila kata haijatekelezwa vyema katika jimbo la Masasi. Ni lini serikali itakamilisha ujenzi wa zahanati na vituo vya afya katika kata 14 za jimbo la Masasi?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rashid Mohamed Chuachua, mbunge wa Masasi mjini, ile sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa zahanati kila kijiji, vituo vya afya kila kata na hospitali kila wilaya unafanywa na halmashauri kwa kushirikisha nguvu za wananchi kupitia mpango wa fursa na vikwazo vya maendeleo, yani O&OD, Opportunity and Obstacle to Development. Kazi hii inafanyika kwa awamu katika halmashauri zote kulingana na bajeti iliyotengwa kila mwaka. Halmashauri ya wilaya ya Masasi katika mwaka wa fedha 2015-2016 imeweka kipaumbele katika ujenzi wa zahanati ya Namatunu Makalango mtaa wa Silabu ambao unaendelea. Aidha, katika bajeti ya mwaka fedha 2016-2017 zimetengwa shilingi milioni 70 kwa ajili ya umaliziaji wa zahanati hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Wazee na Watoto inafanya tathmini ya miradi ya zahanati na vituo vya afya ambavyo havijakamilika kwa pamoja ili kubaini vijiji na kata ambazo hazina miundombinu hiyo ili kujua gharama halisi zinazohitajika kumaliza miradi hiyo au kuanza ujenzi mpya. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu kupandisha zahanati kuwa vituo vya afya, Halmashauri imeshauriwa kuanzisha mchakato huo kupitia vikao na kuwasilisha mapendekezo hayo Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ili kupata kibali.
Mheshimiwa Rashid Mohamed Chuachua, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Swali la kwanza, mwaka 2014 baadhi ya watumishi wa hospitali ya Mkomaindo walifanya ubadhirifu wa shilingi milioni 29 za madawa. Je, serikali imechukua hatua gani mpaka sasa? Swali la pili, kwa kuwa jimbo la Masasi linakabiliwa na uhaba mkubwa sana wa watumishi wa huduma ya afya, takriban watumishi 400. Je, serikali haioni kwamba swala hili linapaswa kuchukuliwa kuwa ni la dharura ili watumishi hawa wapelekwe haraka iwezekanavyo katika jimbo la Masasi? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Chuachua, mbunge wa Masasi mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikiri wazi, katika miongoni maeneo ambayo nilitembelea ilikuwa na eneo la Masasi nikiwa na mbunge huyu, na pale nilibaini changamoto kubwa na kuweza kuagiza maagizo mbalimbali. Na hata hivyo hivi sasa hospitali ya nani ofisi yetu ya Rais TAMISEMI inafanya mchakato mpana, sio swala la madaktari peke yake au idara ya afya peke yake, isipokuwa kwamba kuna utatizo kubwa katika maeneo mengi. Tumeunda timu hapa, naona si muda mrefu itakuwa kule site vizuri kubaini mapungufu yote, sio Masasi mjini, hali kadhalika na Masasi vijijini. Tuna ripoti ambazo zinaonekana kwamba hali ya afya ya pale sio sawasawa, hasa kutokana na baadhi ya wakuu wa idara walioshindwa kutimiza wajibu wao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, naomba nikwambie kwamba jambo hili tumekuwa serious nalo na tunaenda kulifanyia kazi, lakini naomba niwaambie siku ambao baadhi ya watendaji wazembe ambao tutakuja kuwachukulia hatua, tunaomba sana waheshimiwa wabunge muache kuleta vimemo kwamba yule ni ndugu yangu. Tutakwenda kuwashughulikia wale wanaoharibu fedha za serikali, na hili tuko serious sana na wala hatuhitaji masiara. Katika swala zima la watumishi, Waziri wa Afya alishasema hapa mchakato uko nani, naomba tuseme kwamba ni wazi na nimelisema jambo hili mara kadhaa. Eneo hili la Masasi nimefika na nimeona mwenyewe hospitali yetu ya Mkomaindo pale, changamoto ni kubwa, tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo, sio pale na zahanati zetu. Katika watu ambao wanaajiriwa hivi sasa, Masasi itapewa kipaumbele kupunguza tatizo hili kubwa la watumishi katika eneo hilo.
Mheshimiwa Moshi Kakoso.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Jimbo la Mpanda Vijijini ni jimbo ambalo lina kata 16. Kati ya kata hizo 16, kata tatu tu ndizo ambazo zina vituo vya afya. Nilikuwa napenda kumuuliza swali naibu waziri, ni lini itajenga vituo vya afya katika kata ya Mnyagara, Kasekese, Mpanda Ndogo, Tongwe, Bulamata, Ilangu, Ipwaga na Katuma?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kakoso kama lifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli jimbo la Bwana Kakoso lina tatizo kubwa sana, na ukiangalia ni jimbo ambalo zamani lilikuwa likigawanyika, na bahati mbaya resources zao zimekuwa ni changamoto kubwa. Sio hilo tu zahanati, hata swala zima la ambulance kule wana tatizo hilo, nalifahamu vizuri. Na Mheshimiwa Naibu Spika, katika mchakato wetu hivi sasa halmashauri zote na wabunge ni mashahidi, wafanye reference kutoka katika halmashauri zao. Tumetuma barua kutoka TAMISEMI kuwaelekeza wabainishe changamoto za miundombinu hasa katika swala zima la zahanati na vituo vya afya, na kuwapa maelekezo jinsi gani serikali sasa tunajipanga katika mkakati mpana wa kutatua tatizo la afya hasa katika swala zima la ujenzi wa zahanati. Imani yangu kubwa ni nini? Ni kwamba mkurugenzi ambapo Mheshimiwa Kakoso katika jimbo lake atakuwa sasa na madiwani wanafanya harakati hizo kubainisha sasa serikali iweze kujipanga, tuwe na mpango mpana wa kutatua tatizo la ukosefu wa vituo vya afya katika nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie Kakoso kwamba sasa hivi yuko bungeni, lakini waraka uko kule na watu wako site hivi sasa wanaanza kufanya kazi kubainisha changamoto hizo kwa ajili ya mpango mpana wa serikali kutatua tatizo hilo.
Mheshimiwa Richard Mbogo.
Nashukuru Naibu Spika, kwa kuwa tatizo la Masasi linafanana na jimbo la Nsimbo na sasa hivi taasisi nyingi za serikali zina masalia ya fedha, mojawapo ikiwa ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi imerudisha bilioni 12. Je, serikali Ina mpango gani wa hizi fedha zinazobakia katika bajeti ya 2015/16 katika moja ya majimbo kutuletea kujenga vituo vya afya na zahanati kama jimbo la Nsimbo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la kakangu Richard Mbogo kama ifuatavyo, mbunge wa jimbo la Msimbo, kwamba mpango wa serikali pesa zinabakia. Kwanza naomba nikujulishe hizi pesa kubakia maana yake kutokana na uongozi mzuri wa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa mara ya kwanza tunaona jinsi gani sasa fedha zinarudishwa serikalini. Lengo kubwa ni kuweza kutatua matatizo ya wananchi. Na mimi Mheshimiwa Spika, naomba niipongeze na bunge lako hili kuhakikisha zile pesa sasa zinaondoka serikalini na sisi wabunge wote tutapata madawati. Siwezi kusema kwamba pesa zilizorudi tutaenda kupeleka Msimbo, isipokuwa nadhani kwa utazamo mpana wa Mheshimiwa Rais ataangalia jinsi gani kutatua changamoto za wananchi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kwa ajili ya katika ajenda kubwa ya kubana matumizi, kuwapelekea wananchi huduma ya msingi. Kwa hiyo nadhani tutaangalia jinsi gani kwa ukubwa wake, kila rais ataelekeza vizuri nini cha kufanya katika nchi yetu, kipi kipaumbele, wananchi wapate huduma bora.
Mheshimiwa Masare.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Naomba nimuulize swali dogo tu Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa swali la msingi linafanana sana na jimbo langu la Manyoni Magharibi, hakuna zahanati, kuna zahanati tatu. Je, serikali ni lini itaanza kujenga vituo vya afya katika kata za Idodiandole, Agondi, Sanjaranda, Majengo, Tambukareli, Kitaraka, Mgandu, Kalangali, Mwamagembe na Ipande?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la kakaangu mbunge wa Manyoni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nafahamu Manyoni ni sehemu ambayo Mheshimiwa mbunge jimbo lake naye ni sehemu ambayo zinagawanyika gawanyika na vile wana changamoto ya resources, lakini swala zima la ujenzi wa hizi zahanati kama alivyosema ni kwamba ni ajenda yetu ile ya serikali. Naomba kwanza wabunge, bahati mbaya mwaka huu tulikuwa na mchakato mpana wa vikao vyetu vya bunge na vikao vya bajeti ya halmashauri havijaenda vizuri. Lakini niombe wazi ni kwamba mpango huu hasa sisi vizuri, na tunapoanza bunge hili la awamu ya tano, sisi wabunge tuwe ndio wa kwanza kubainisha vipaumbele vya katika maeneo yetu. Na ujenzi huu wa zahanati maanake unaanza kwetu sisi, unaangalia mbunge ni priority yako katika maeneo gani. Mimi imani yangu kubwa ni kwamba michakato ile inapoanza sisi katika halmashauri zetu, katika vikao vyetu, ikifika ofisi ya Rais TAMISEMI, jukumu letu kubwa ni kusukuma sasa mambo hayo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo nikijua wazi kwamba mheshimiwa mbunge wangu wa Manyoni ni kweli una changamoto kubwa, lakini kuahidi kwamba mwaka huu ni mwaka wa kwanza ambao tulikuwa na changamoto kubwa sana. Mwaka unaokuja tutakaa pamoja vizuri kama wabunge, tutapoanza katika mikutano yetu katika halmashauri, na sisi ofisi ya TAMISEMI tutashirikiana vizuri zaidi. Lengo kubwa wananchi wako wapate huduma ya afya, hususan kupata zahanati na vituo vya afya katika maeneo yako.